Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Basi leo niko na ujumbe kuhusu mitandao. Nasikia? Nimeangalia video moja, kuna mtoto amefanya prank kama kucheza cheza, fanya mzaha, lakini mzaha wenyewe na gharama kubwa sana. Ametuma text ya kwamba kuna mtu ameshikwa nyara na kulikuwa kuna bastola sijui na kuna van nyeupe. Sasa ile 911 ama kupiga simu polisi, saa zingine kuna hatari kubwa sana kama ni urongo. Basi helikopta, alafu polisi kutoka miji tofauti pia wakaanza kufanya fujo bila kufuata hiyo gari yenyewe. Sasa baadaye wakafuata ile simu wakaja kwenye nyumba yenyewe. Baadaye yule mtoto akapatikana, mtoto mdogo tu. Alafu kuulizwa vile kidogo, vitisho vitisho, mwisho akakubali. Akatiwa pingu. Babake alikuwa anafahamu kitu gani kimetokea, lakini mama kidogo ajaribu kutafuta sababu ili asipeleke asitiwe jela. Mtoto wenyewe akachukuliwa akatiwa kwenye gari alafu akapelekwa polisi na baadaye akatolewa. Lakini kama uko na watoto, katika mitandao kuna vitu kila aina. Kuna watu ambao wasukuma sukuma watoto wafanye vitu vibaya. Mimi natengeza video hizi na nikitengeza kawaida na lengo langu ni jamii zetu, watu wetu na watu ambao wanijua pia. Okay, ni kama nazungumza na wao pia, najua yani sio kila mtu anaweza fanya kazi hii ya kutuma video. Najua mtu akiniona kuna wale ambao wanafurahi alhamdulillah, na pia kuna wakati najaribu kuelimisha watu pia. Mitandao ina hatari, lakini pia kuna faida. Ina hatari na iko faida. Na faida kubwa kabisa ni jambo limetokeza pale nyumbani vile jamaa wanaarifiana mara moja vile, inakuwa ni kama mko pale pamoja, watu wako mbali mbali, lakini kwa sababu ya mtandao inakuwa ni rahisi kusukuma kitu. Kama kuna pahali kuna uzito ama kuna mahitaji vile kidogo, watu waweza wakachanga pamoja, mtu akasaidiwa. Kuna faida kubwa sana mpaka tutumie hiyo njia ya kusaidia na kuelimisha watu. Basi mpaka wakati mwingine bwana, kama uko na watoto na uko na simu, angalia wafanya kitu gani. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana.